Chochote ambacho nasema haitoki kwangu,
is not from me, but from the one who called us.
lakini kwa yule ambaye alituita.
Praise Jesus.
Amen.
So don't look at me
Usimwangalie
as Dennis, whom you know at work,
kama yule Dennis ambaye unamjua huko kazini, kama yule mwenzako kazini.
as your colleague at work. Don't look at me and just say, look at me and have that mind of just a fellow brother.
Usiniangalie. Usiniangalie na ukuwe tu na ile akili ya ndugu mwenzangu.
I want you to focus on Christ.
Nataka mtazamie Kristo.
Praise Jesus.
Amen.
Because he is the one who is speaking to us this morning.
Kwa sababu yeye ndiye anatuongelesha
And our focus should be on him alone.
na mtazamo wetu unafaa ukuwe kwake peke yake.
We were in one spirit and with our brother Byron
Tulikuwa katika roho moja na ndugu yangu Byron.
when he was speaking about the words that has power.
Mali alikuwa anaongelea maneno ambayo iko na nguvu.
The topic or the message that the Lord has put in my heart
Kichwa ambacho Mungu ameweka katika moyo wake
is about the tongue.
ni kuhusu ulimi.
The tongue.
Ulimi.
The tongue is something small
Ulimi ni kitu kidogo
and it can do wonders.
na inaweza fanya maajabu.
The tongue can be controlled.
Ulimi pia inaweza zuiliwa,
And also, if you allow it,
na pia ukiiruhusu pia huwezi kuizuia.
it will not be controlled. The tongue can curse.
Ulimi inaweza laani,
The same tongue can bless.
na pia hiyo ulimi moja inaweza bariki.
The tongue can worship.
Ulimi inaweza kuabudu,
The same tongue can sing a secular song.
pia hiyo ulimi bado inaweza imba wimbo za kidunia.
Praise Jesus.
Amen.
There is something funny with the tongue.
Kuna kitu ambayo inanifurahisha kuhusu ulimi.
Nowadays, the tongue can even speak something which is not from the heart.
Inaweza ongea kitu ambacho haitoki katika moyo.
I can say I love you,
Naweza sema nakupenda,
but in my heart,
lakini kwa moyo wake
I hate you and I've even killed you in the spirit.
nakuchukia na hata nimekuwa katika roho.
This thing is connected to the first topic. There is something I talked about, love.
Hii imeunganisha na ile topic ya kwanza aliongelea kuhusu upendo.
After love, we talked about the church, the book of Jude.
Baada ya upendo tuliongelea kuhusu kitabu cha Yuda.
And it was also connected to love.
Pia ilikuwa sawa na upendo.
If you are keen and following, there is something the Holy Ghost is trying to persist and insist on.
Na kama uko makini na unafuatilia, kuna kitu ambayo Roho Mtakatifu anajaribu kuizingatia.
Praise Jesus.
Amen.
Because as I speak about all these things,
Kama wakati anazungumzia hizi vitu zote,
I find myself, the Holy Spirit is still touching about love.
napata Roho Mtakatifu anazungumzia tu upendo bado.
Praise Jesus.
Amen.
And this one is an information to all of us.
Na huu ni ujumbe kwa sisi wote.
And I said last time, if God is releasing a message,
Na nilisema wakati ulipita, kama Mungu anapeana ujumbe,
don't take away yourself and your mind from his presence
usijiondoe wewe mwili wako mwenyewe na akili zako kwa uwepo wake, na ujisemee
and say to yourself that this message is not mine.
huu ujumbe si wangu.
I wish Dennis was in this service
Ningetamani Dennis akuwe katika hii ibada,
because this message is his.
kwa sababu hii ujumbe ni yake.
Praise the Lord. And that's how people miss on God.
Amen. Na hapo ndio watu ambao wanapotea kwa Mungu.
Every time God brings a message,
Kila wakati Mungu analeta ujumbe,
there is somewhere
kuna mahali
in everyone's life he wants to touch.
katika maisha ya kila mmoja anataka kuguza.
So it is my prayer this moment that we shall not miss on God.
Na ni maombi yangu huu wakati hatutampoteza Mungu.
Praise Jesus.
Amen.
Don't allow sleep.
Usiruhusu usingizi.
Don't allow minds which come from, you start thinking, imagining so many things that will disrupt your mind.
Usianze kuwaza vitu mingi ambazo zitasumbua akili yako.
If you did not go to job last week, don't worry.
Kama kwenda kazi wiki iliyopita usijali.
If you maybe you quarreled and you did not agree in your house, your family, don't worry.
Pia kama ulipigana usijali.
Let us focus on Jesus Christ.
Acha tumtazamie Yesu Kristo.
Praise Jesus.
Amen.
Because he is the one who he is holding our lives.
Kwa sababu yeye ndiye anashikilia maisha yetu.
And we have come to meet the King of Kings.
Na tumekuja kukutana na mfalme wa wafalme.
You are not before me and Catherine.
Hauko mbele yangu na Catherine.
You are before the King of Kings.
Mko mbele ya mfalme.
Praise Jesus.
Amen.
So I want you to be keen and allow the Holy Ghost to minister to your heart
Nataka mkuwe makini na mruhusu Roho Mtakatifu atembelee katika mioyo zenu.
as he ministers to us as we deliver the message.
Pia akitutembelea, akituzungumzia, tukipeana ujumbe.
Praise Jesus. And now, Father, in the name of Jesus, we bless you.
Amen.
We thank you. We glorify your name. Thank you, Jehovah, for today. Thank you for our lives. Thank you for these dear ones who have gathered, my Father, to listen from you. We pray for the divine understanding that comes from the Spirit of the Lord, that Jehovah, my Father, it is only your voice that shall be heard. We silence every voice that is demonic, that comes from hell. Every voice of discouragement, every voice, my Father, that comes with a negative imagination, that Jehovah has a target to make us not to listen from you. We raise the banner of Jesus Christ. We lift the name of our Lord Jesus, that my Father, may your name be glorified. For it is in Jesus' name we pray. The book of James chapter 3.
Kitabu cha James 3.
James, Yakobo.
Yakobo 3.
James chapter 3. That is where we are going to get our main scripture.
Hapo ndio naenda kupata neno letu la leo.
Though we have so many and several scriptures that talks about the tongue.
Na tuko na maandishi mengi ambayo inaongelea kuhusu ulimi.
There is somewhere in the book of Proverbs, I'm not just, if somebody can find it, is it Proverbs or Deuteronomy? That life and death is in tongue, in the tongue.
Proverbs.
It is in the Proverbs. Thank you. So you can look for it.
Mnaweza itafuta hapo Proverbs.
Pole pole. Praise Jesus.
Amen.
Let that one not take away your concentration. The Bible says in the book of James, chapter 3, that